Hii game mama yake anahusika. So unajua lile jini hela linapatana sana na hela lile dada. Yaani ile likipata stori za hela hela linapagawa, linadambwa. Huyo Mama Latifa. Na ndio maana yeye na Latifa wako difference, wazungu wanasema. You know me? Difference.
Wa chaneli yetu. Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na Salama. Mama Salama, hebu jitambulishe kidogo bwana. Wewe ujitambulishage.
Tujitambulishe vipi yani?
Jitambulishe, jina lako nani?
Mimi naitwa Mama Salama aka Chudan Magonga mwenyewe OG, mzee wa maswapta.
Mzee wa maswamta, sambusa za orange.
Za orange ushaikula wapi wewe? Njoo ule sambusa za orange, ugali jelo, ugali kachumbari. Hatari sana.
Okay, kuna nini hapa? Kuna mambo fulani inaonekana Mama Latifa, Latifa, Juma na wewe mwenyewe unaingia hapa hapa kwamba unamshawishi kidogo Latifa. Hebu tuweke sawa kuhusiana na hayo maswali. Najua unajua nini tunachozungumzia.
Yaani hapa issue iko hivi. Mama Latifa sasa hivi sisi hatumuelewi. Kwa sababu hata Latifa mimi ananitrendisha ikifika hadi usiku eti kuna saa anatoka anaenda kumsalimia eti Mama Hadija. Yaani hizo salamu zao zisizokuwa rasmi wamezianza lini? Na ushoga huo wameuanza lini? Unajua ananiacha oye. Yaani mimi amenishangaza, ina maana Mama Latifa kuna kitu tayari ameshawishiwa na ndio maana Juma akai silencer. Jamani Juma akai silencer. Juma muda wote unaweza kumkuta kule uani kwao anacheka tu, hajachekeshwa, hamna mtu mbele. Labda ndio unatokea unaingia kwa getini kwao, yani yeye mbavu hana. Juma kidogo zinaingia na kutoka. Kuna saa anakuwa vizuri ukamsalimia na kujibu tu vizuri, na kuna saa unakuta tayari dishi lisha mnala umehamia feli huo dada. Unanuka, unasoma shombo tu yani. Kila kikao una harufu zinamjia mbalimbali. Kwa hiyo jamani, ila huu mchezo 100% mtakuja kuniambia kwamba Mama Salama wewe unatuendeshaga vitu vya ukweli au Chudan unatuendesha vitu vya ukweli. Hii game mama yake anahusika.
Mama Latifa.
Mama Latifa. So unajua lile jini hela linapatana sana na hela lile dada. Yaani ile likipata stori za hela hela linapagawa, linadambwa kwa sababu lile jini pesa.
Mama Latifa sasa.
Huyo Mama Latifa. Na ndio maana yeye na Latifa wako difference, wazungu wanasema. You know me? Difference. Mtakuwa mmenielewa. Wako yani hivyo. Kwa sababu gani? Latifa yeye yuko tofauti, anapingana sana na mambo anayofanya mama yake. Mama Hadija yeye ndo alishasababisha mambo kibao ya kuhusu familia yake. Eti leo hii yeye ndio any time. Kumbe ile hospitali alimpeleka yeye. Jamani leo mtanisahau, mtanisamee nimemeza dictionary. Kwa hiyo kuna saa hivyo. Kinakuja ni afu kile chenyewe tu ni official, sio cha kufoji hivyo. Kwa hiyo ndio maana anapingana na Latifa kwa sababu mama yake ana kanuni zingine, Latifa zingine. Adui wa mwanae kaenda kamtetea, kamuokoa, hospitali kampeleka yeye wakishirikiana nao mwenyekiti. Tofauti na hapo sasa hivi yani kwenda kwa Mama Hadija kumwangalia huko alipo, yeye ndo anapajua na anaenda kama dozi. Wewe unaelewa mpaka hapo kinachoendelea kitu gani kwa akili zako za haraka haraka?
Labda anamsaidia kwa sababu tukimuuliza yeye alisema bwana mimi namsaidia tu huyu kama binadamu mwenzangu basi.
Kauanza lini huo wema wa kupitiliza viwango? Maana ule ni wema umepitiliza viwango sasa. Kauanza lini? Ni wema mbaya sana huo alioleta. Yaani wema mmoja huo ambao sio wa kweli Mama Latifa. Hebu kuwa muwazi basi. Mbona mnapenda kila jambo mtrendishwe? Sasa ingine na ya kwenu mnatrendisha tu wenyewe. Mbona mwenzenu mimi natrendisha gadi ya kwangu? Mimi nikiona ya watu yamekuwa madogo ya kwangu naye atoa ukweli ndipo yaficha naye atrendisha. Ukiona saa ingine jambo limekukaba litrendishe mwenyewe lisije likakuua. Kwa sababu mimi friji langu bovu, jambo langu mwenyewe kuliweka rohoni nashindwa. Lako wewe mimi nikaliweka likanipe mzigo wa roho kitu gani? Nalitoa, wala siwazagi wala nini, labda niwaambie ukweli. Nalifanya fubu nakaa na relax. Yaani nikishaongea umbea wangu nikiupata nikishausema kwa kweli naishi maisha yenye raha sana na enjoy. Sio hata niwaelezeje.
Okay. Labda sasa ni nini kinachotokea? Kwa nini ameleta huo urafiki? Bado hapo hatujafumbuliwa macho. Ni nini kilichomsogeza yule? Umetuambia tu ni jiniela nini? Hujatuambia nini kinachomsogeza kwa Mama Hadija.
Ni hizi mambo za kuona Mama Hasani ana hela zinatokea juu, zinaturushwa sijui na mijini, sijui mizimu. Basi na wao wanadhania zile hela zitakuja. Jamani muoneni Mama Hasani anavyoteseka.
Yaani hapo Mama Hasani anaingiaje sasa? Sijaelewa hapo.
Nawaelewesha tu sababu zile hela ndio zinazowatia ibilisi. Sababu hata Mama Hasani kabla hajaingia kuwa mkuu wa mafilmasoni huko alianzia kwa Mama Hadija kama una kumbukumbu vizuri. Sasa na yule anaanzia huku huku. Mwisho wa picha mara bu Juma chizi chizi, mwisho tunaambiwa Juma kagongwa na gari.
Kumbe sio gari sio nini. Kuna injini za watu zinafanya kazi huko. Kwa hiyo kuna saa zinakuwa ziko on.
Kwa hiyo unavyosema Mama Hadija na Mama Latifa, Mama Latifa anataka wewe kama Mama Hassan, unamaanisha nini? Kwamba kuna nini anachokitaka kwa labda kapata tamaa baada ya kuona kuna mambo mazuri labda kwa Mama Hassan au ni nini unachozungumza?
Ni pesa ndio kinachomdabwisha. Pesa. Hamna kingine kinachowachanganya zaidi ya pesa. Hakuna kingine.
Kwa hiyo ndo hizo pesa ndo zikamfanya yeye atoke kule kwake aende kumsaidia Mama Hadija ili azipate.
Ili Mama Hadija ampe mpaka mbinu. Ampe inaitwaje?
Mbinu.
Mbinu ampe. Ina maana yule anataka mbinu ajue nini kitakachofanyika yeye apate hela, kwa sababu kashaanza kumtanguliza Juma kumfanya vile. Ina maana kama inavyosemekana Juma alifanywaga vile na Mama Hadija na wao ndo walimtoa kwa staili hiyo. Leo hii wewe mtu alishakufanyia mwanao vile, iweje akawe rafiki yako kama ile game ulikuwa hujui? Na Juma akai sawa mpaka leo. Iweje? Wewe unaelewa mpaka hapo?
Maana kwamba na yeye anataka mwanae amtoe kafara ili apate utajiri.
Ndio mimi nilivyoona jamani, kwa akili zangu tu za darasa 7 za haraka haraka nimeona kabisa ni hivyo.
Lakini yeye anachosema alikuwa anawasaidia tu nyinyi, yani anataka yule mtoto awe safi, awe salama. Ndio maana akawa yani mwanae Latifa awe salama, sikamatwe labda na sungusungu au na mgambo.
Aviendani na mateso ya nani? Ya Juma. Unaelewa vizuri? Aviendani na mateso ya Juma anayoyapata. Kama mama kweli mzazi, unajua kabisa mwanangu huyu amepata mateso haya, lazima upambane ili ujue mwanangu anafanyaje. Na mimi nilivyomwambia nimpeleke mahali, akamkataza Latifa, akasema hilo swala sitaki mama Salama aingilie. Na mimi ndio maana nikajiweka pembeni na kuwa kama ndugu mtazamaji tu.
Anasema yeye unamshawishi mwanae Latifa. Unakuwa unamshawishi sana mwanae Latifa ili wasiwe anaelewana naye, wewe ndio unaelewana, unamtumia Latifa.
Sielewani naye bali kwa upendo wangu na anaujua vizuri. Ndio maana sio eti kwamba sineni. Sielewani naye kwa sababu kanikosea nini?
Yaani wewe unasababisha Latifa na mamake wasielewane.
Yeye tu mawazo yake kwa sababu hajielewi. Lakini mimi na mwanae kuna vitu tunasaidiana na ndio maana urafiki wetu unaendelea.
Labda sasa tutegemee nini sasa hivi? Mama Latifa kweli atapata huo utajiri, yule mwanae atapona, mwanae Juma, au ndo mambo yenyewe yataendelea kuwa magumu?
Atajua hapo mbele kitakachoendelea, tutajua. Niacheni kwanza na mimi leo hii kazi niifanye, maana natamani hata mimi kujua. Na nataka leo niende mpaka maeneo kwa Mama Hadija nikajue nini kinachoendelea.
Labda yule kijana ni inawezekana kweli mama anahusika au Mama Hadija ndo amemharibu yule mtoto. Labda yule mama hajapata.
Hata kuna kipindi salimchezea Mama Latifa akili akawa anashare naye mambo. Labda kamshamuona tena kakanyaga lile tego lake alotegewa mwanzo. Labda mambo yanafanyika hata yeye mwenyewe paa. Hapo bado kuna sinto ila tutaifanyia kazi hiyo.
Labda unaweza kumpa neno gani sasa Mama Latifa? Mama Latifa ili naye ajue kwamba vitu gani mwenzake Mama Hassan alivipitia na yeye ajiangalie si akapitia.
Aangalie tu mfano bora kuhusiana na Mama Hassan kwa mateso anayoyapata na maisha anayoishi. Asipande kupanukwa na hela zisizokuwa maana. Hela nzuri ni ile unaitafuta kwa jasho lako. Sio eti hela umelala ndani hela inakaa chini ya kitanda. Umelala ndani hela unaikuta kabatini ipo tu. Hujaifanyia kazi wewe. Huna mradi wote unaokuingizia hela. Lakini wewe una mihela yako tu mbalimbali. Wewe achana na hayo mambo.
Rafiki yako Latifa naye kuna muda anakaa analalamika kwamba haelewani na mama yake, mama hataki hata kumhudumia Juma. Vipi kuhusiana?
Hilo Latifa na mama yake Bifulao nadhani nishajieleza, nishasema. Yeye na mama yake wako tofauti. Tabia za mama na za Latifa tofauti. Latifa hana mapepe, hana nini. Yaani Hassan pale mke amepata. Ila sasa kwa huyu mama ana mambo mengi mpaka wanaye anakuwa kero. Mama mara leo ana kibenteni, mara yuko na baba yao. Mama leo kafanya hivi, mara mama leo kafanya hivi. Ana matukio mbalimbali tu ambayo kwa mzazi asiojielewa unabidi uachane naye.
Neno la mwisho hapa tunapomalizia.
Neno la mwisho ndo hayo niloyaongea, watakuwa wameyaelewa. Nawapenda sana. Chudani hapa Magonga mwenyewe mtu mbaya.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Poa.